Safi, inapendeza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Japo sauti haiko vizuri, lakini Mungu ni mwema. Nikushukuru sana Pastor Mtoto kwa somo zuri, na ndio limekuwa endelevu, kaendelea chumvi kulikoleza, chumvi imekolea zaidi. Lakini na mzee wa neema pia akagongemelea humo humo, na Pastor Mtoto mwingine na watoto wengi hadi raha, naye akapita humo humo. Kwa hiyo hata mimi nilitamani nipite humo humo, lakini naona kama wamemaliza kwa siku ya leo, maana tukiwa tunaongea tutakuwa kama tunarudia rudia uongo. Lakini ni kweli chumvi alichokiongelea hapo kwamba yani kila kitu unachokitaka kukifanya unasema kwamba unarudi kwenye Biblia. Ni kweli Biblia imeandika, kweli imesema. Lakini sasa kuna mengine mabaya unatakiwa upite humo kweli. Cha msingi tusimame kwenye mazuri. Unajua kabisa hichi mtu anachokifanya sio, unatakiwa ukikemee kwa ukali. Si ndio ndugu zangu? Si unabakia tu Biblia imesema, imesema nini? Lakini hapo hapo ukumbuke Biblia imetuambia pia asiyefanya kazi na asifanye nini? Na asile. Sasa watu wengi tunataka kujifichia fichia humo, mimi najitoa kwenye kazi ya Mungu. Wewe fanya kazi, acha uvivu bwana, ili usije kuwa mzigo kwetu baadaye. Si ndio? Namshukuru Mungu, jana pia tulikuwa na kongamano zuri kabisa la ambao liliandaliwa na mitume na manabii, tukashiriki wote, mabishopu, wainjilisti, wachungaji. Yaani kuna vitu ambavyo vipo ndivyo sivyo, lakini ninaamini kwamba kwa umoja huu ambao umeanzishwa, nafikiri tutafika mahali tutakuwa tunakutana, tunawekana sawa na mambo yanakwenda, au sio? Si ndio ndugu zangu? Ila mimi nitataka tuanze kuonyana sisi humu ndani, au mnasemaje? Halo? Maana kumekuwa na sintofahamu nyingi. Ni kweli tunajua una maono, ni kweli tunajua wewe ni mtabiri, tunajua kabisa, sawa, lakini usiwe kivuruge katika kugombanisha familia na familia. Kwani yule mtu hata kama ndio umeona haya, umeona sawa, umeona wewe, si ndio? Lakini ni lazima umgombanishe kati ya ndugu na ndugu? Si ulimalize tu ujue unaliondoaje ili usilete vurugu, kwa sababu sisi watumishi wa Mungu ni wapatanishi, na watu wengi wanakimbilia kwetu wakiamini kwamba huku ndiko kwenye upatanisho mzuri, kwenye amani. Kama tunavyojua ufalme wa Mungu ni nini? Ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Lakini huku ndo kumekuwa na vurugu ambazo kwa kweli mimi hata huwa nikikaa chini huwa zinaniumiza sana, kwa sababu hata na mimi nimepitia humo humo. Kuna vitu vingi vinaongewa ambavyo sivyo, vinanikwaza kweli kweli. Alafu unakuta sasa manabii hawa hawa ambaye amekutabiria kitu fulani, huyo huyo akiwa na shida ndo atakuja kwako kukuomba hela hiyo hiyo ambayo amekuita wewe ni Freemason. Sasa uone kama na wewe basi ni Freemason. Unatakaje hela yangu wakati mimi unikubali, unaniita mimi muuaji, mimi mchawi, mimi sijui nini? Sio sawa. Injili ni habari njema. Kama umekosa maneno ya kuongea, wewe funga Biblia, kaa nyumbani kwako, lala, acha kuchonganisha watu. Sio sawa.